Ingia. Hey, Shem. Mzee karibu bana, ni aje?
Poa sana, ni aje Sean?
Karibu karibu manze, feel at home bana. Karibu karibu sana manze.
Uko poa?
Eh, niko fiti manze. You are the last person kwanza nilikuwa na expect.
Ah, nimekam.
Karibu karibu manze.
Nili consider nikaona tunaweza bonga tu kama mabro. Story ya jana, unajua niliku brush off.
Eh, manze jo.
Ndo maana nimekaa mtu tuongee kama mabro.
Hapo umefanya kweli, hapo umefanya kweli bana.
Eh,
Eh, first mimi manze mi na apologize. Najua nilikumess, najua nilimess life yako na manzi yako. Lakini mimi actually what happened hiyo siku, what I remember ni tulikuwa na Suzy.
Suzy, Suzy.
Suzy ni beshte yangu na ni beshte ya manzi yako.
Oh, Suzy, kale kadem kaslenda kale.
Yeah, Suzy. Eh, yako. So actually bash ilikuwa inafanyika kwa nyumba yake.
Oh, eh.
You get?
Mm.
So the last time mimi nakumbuka ni tulikuwa na Suzy tukipanda stairs. Alafu the next thing mimi kuamka najipata kando ya manzi yako. So hata mimi sijui vile nilifika kando ya manzi yako. Sijui, yani mimi ni hivyo tu manze.
Lakini ilisha happen. Acha juu hadi hata tukikasirikiana aje ama tubifaje haiwezi change.
Enyewe. Iwezi change, isha happen, isha happen bana jo.
Unacheki? Eh, so ndo
Lakini jo nashukuru, nashukuru manze umefind it in your heart kunisamehea manze.
haina noma.
Iza jo.
Eh, lazima tunikusamee juu sasa nisipokusamea haita help kitu, unaona?
Hapo kweli manze, kweli.
Eh, ni vile tu ilikuwa inaniumiza kwanza nikikumbuka Debbie, alafu unajua sahii kwanza niko kwa ma situations zenye ziko complicated.
Situations.
Eh, so unakumbuka hiyo time nilikwambia naenda Kisii? Eh, hiyo time hadi nikakukolingi.
Nakumbuka hiyo time.
So unakumbuka ule dem nilikuwa nimeenda kutafuta alikuwa anaitwa Sabiri.
Aha.
Eh, huo ndo niliendanga kumtafuta. So tangu hiyo time vitu zimekuwa different, vitu hazijakuwa the same tena. Mi na Debbie tena hatujakuwa same. Unajua mi nilikuwa najua story yangu na yeye imeisha.
Wa.
So hadi huo dem mwenye nilikuwa nimeenda kutafuta Kisii ni dem tu tulikuwa tunaongea na yeye online nini.
Aha.
So nakumbuka hadi nilikupigianga hiyo time, so nikapatana na dem alikuwa anaitwa Mora.
Hey. Mora.
Eh, so huyo dem alikuwa na shida tu mingi mingi, unajua.
Aha.
Eh, alikuwa anaishi na huko Kitale, so budake na madhake vitu zika happen, madhake alipass, unaona. So alikuwa amekaa Mkisii, tukapatana naye. In fact alinipata after nimemaliza tu kuongea na wewe hivi.
Wa.
So na tangu hiyo time akakuwa beshte yangu, tukakaa naye Nairobi.
Aha. Mhm.
Lakini ilikuwa ngumu kabla nimconvince tukuje naye.
Mkuje na yeye.
Eh, ilikuwa hard. So ndio tukakuja naye Nairobi. Siku ya kwanza tu vile tumeingia hivi kwa hao.
Aha.
Imagine Debbie alikam.
Wa.
So nilikuwa nimeshtuka, sikuwa namuexpect. Akakam, akaleta mbaya mbaya. So unajua vile anakuanga muaggressive, anapenda kuteta.
Kwa nini eh eh eh.
Na mimi nilikuwa najua story yangu na yeye imeisha. So hiyo story ndio imenigia stress hadi leo.
Si ungemuexplainia ni beshte yako.
Asikii, hataki kusikia. Alafu huo Mora yenyewe mimi nampenda. Unajua story yangu na Debbie ilishaishanga. So yeye ndio alikam, but alikuwa analeta hizo memories za 6 years. Unajua bado ni mwabu, huwezi sahau tu.
Yeah, huwezi sahau tu hivyo.
But Mora ni dem poa. Unaona?
We, lakini Shem manze, si bado unge consider.
Ni consider aje?
Unajua dem bado ndo anakupiga support,
Sasa hiyo ndo shida.
amekutoa chini. Eh, hufai kumwacha tu hivyo manze.
Eh,
Hata kama unapenda huu Mora, sikatai unampenda lakini una consider manze.
sasa na consider aje? Unajua we siko ubaya, but Debbie si wife material, unajua. Like huyo dem huwezi sema, huwezi mweka kwa house useme huyu ni wife yangu. Huyu ni mtu anaweza hadi kuibisha mbele ya watu. But sasa si unakumbuka vile amenifund mpaka nikapata job, unaona?
Eh, manze, eh, eh.
Akanilipianga keja. So mi hata nashindwa vile ndamuacha. Hadi nilikuwa nimemwambia tuachane but hataki. So time ingine nilikuwa serious nikamwambia nyewe sitaki story yake. Unajua alifanya nikafungiwa hao.
Alienda aka confront maperu akakuja akakufungia hao ama kuliendaje?
Mi hadi sijui hata, but huo landlord alikam Akasema, "Oh, sijui sijalipa rent." Na ilikuwa one month.
Kwa nini adu hivyo?
Hata ni last month. Kwanza alipata tukiwa na Mora kwa hao, na imagine.
Mbona? Ai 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 ai.
Alafu anatutoa nje, ilikuwa embarrassing yani.
Mbona adu hivyo lakini?
Alafu unajua Mora anajua mimi ndio savior wake. Like mimi ndio nilikuwa nafaa kumhelp, alafu anakama anapata nafungiwa hao.
Kumhelp ya.
Unaona?
So ina
Eh, so huyo dem ilibidi tu nimeenda kumsuka anipatie do.
so bado ulirudi kwake tena?
Sasa ningefanya?
Enyewe hapo ni noma.
Like sina option, sasa nitafanya na sina do hadi saa hii sijui hata nitadishi nini, hata next month sijui ndalipa rent na do gani.
Hauna option manze.
Unajua job ilikuwa kama attachment, so kuna letter nangojea ndio nipe hiyo job ni get permanently.
Mhm. Aha.
So nafaa tena kuambia Debbie ende apush push huyo uncle yake ndio hiyo job icome through. But sasa unajua tuko in good terms, juu Mora ako na siwezi mrudisha, alikuwa na mistreat huko Ocha.
So ina ay ay ay.
Huko Ocha hadi uncle yake alimkataa. Hata nikikuja naye Nairobi uncle yake alikuwa ananiomba do.
Mhm.
Ndio tukikuja no dem Nairobi, una imagine ni uncle yake alikataa hadi kuishi na yeye. So huyu dem hata nikimwambia sasa arudi Kisii ataenda wapi?
So like anko yake alikuwa anakuomba do na bado hataki kuishi na udem.
Hataki kuishi na huyo dem. So anaona ni kama nataka kuoa huyo dem, so ananiomba do. Unaona?
So like hauna option, like huwezi mrudisha ocha.
Sa nitafanya, siwezi mrudisha Ocha.
Lazima tu ukae tu na yeye.
Hadi hiyo usiku ilikuwa noma, hadi nilimpeleka kwa beshte yangu wa Dozuko.
Wa,
Like ilikuwa noma sana. Sasa hadi sijui hadi itakuwaje juu lazima tu ni hiyo job lazima ni get. Alafu jana ulikuwa umetaja story na job ukiniambia, so nilikuwa tunataka kusikia hiyo story ya job ilikuwaje. Juu yenyewe sahii niko kwa wall, alafu unajua siwezi tegemea hiyo job ya bank. Of course ikikam itakuwa poa. Juu hiyo letter nikiipata tu hivi itakuwa poa. Unajua Debbie tena akienda ambie huyo uncle yake, oh, kumeenda hivi na hivi, unajua anaweza lenga juu ni wao, so unajua blood is thicker.
kweli. Kweli. Eh, hapo ni kweli manze.
Na Mora jo, Mora sitaki ateseke.
Lakini
Unajua anajua mimi ndio savior wake.
eh, hapo ni kweli.
Eh, na huyu ni dem poa man.
Nakuelewa, nakuelewa bro.
Huyu ni dem ukimweka kwa hao, wenyewe huyu ni dem anaweza kwa wife.
Lakini ni wife material.
Huyu ni dem poa. Ananga story. Hadi ukipata kuna siku hadi nimefukuza Debbie kwa hao, nikimwambia achane na Mora. I think after hiyo day vile nimemfukuza, the following day ndio uncle wake alikam kufunga hao.
Funga hao. So alienda akasema ndo huyo anko yake aka.
Eh, so sijui hadi hiyo job ya jana ulikuwa unaniambia.
Wa,
Hiyo job hadi nimekumbuka tukiapply, hata tukuwa tunajua kama tutaget.
sitaki kudisappoint lakini jana ndo ilikuwa deadline.
Kuwa serious.
Walai. Ndo maana nilikuwa na insist sana unisikize alafu hutaki kunisikiza. Jana ndo ilikuwa deadline. So sasa hii ni noma, ni noma tu. Sahii ni noma kabisa.
Like hakuna kenye tunaweza fanya.
Sahii kenye tunaweza fanya, option imebaki, although sijui itakusukuma for how long. Naweza kufund kupatia hata 3K at least kusukuma sukume. Lakini si ati na promise like hiyo job iko, haiko kabisa. Jana ndo ilikuwa deadline.
Wasee walikuwa wanafaa report jana.
Jana manze.
Si hata ungenitajia.
Si ndo nilikuwa najaribu lakini hutaki kunisikia nikakupigia simu. Actually ndio maana nilikuwa nakupigia simu.
Si hata ungenitext uniambie tu hiyo job imeingia na leo ndo deadline.
Ah,
Juu hadi nikikam nilikuwa najua hiyo job iko hata ama labda hata twende kesho. Unajua?
unajua ile situation yenye tulikuwa singe kutext hadi una get. So lazima ningejileta ama nikupigie simu.
Wa?
Na sasa simu ndo huku unashika, jana nikajileta, hutaki kunisikiza.
Ah, na vile nikikam nilikuwa najua hiyo job nikaa tutaiget.
Manze haiko, haiko.
Unajua Debbie Kenya ameni hold tu ni story ya job, story ya hao. Siwezi mlenga.
So hapo tu bado ni hivyo, ni noma, hapo ni noma.
Nikimlenga manze itakuwa noma eh. Siwezi mlenga, lazima tu akue kwa life yangu ndo kila kitu go through. Siwezi fanya anything. Hata nilikuwa nadhani hiyo job ndo inaweza kuwa kitu, kumbe
Manze ni noma. Lakini bado kuna options manze. Una hustle, unajituma tu.
eh, na vile tuliapply hiyo job na passion. Wow.
Ah, tuwezi kosa option, tuwezi kosa option. Hiyo 3K ikikusukuma sukuma, mi nishapata manze.
Wewe umeget hiyo job?
Mi nishapata.
Wow.
Lakini tuwezi kosa otherwise. Lazima kama ni bro code, ni bro code. Na kusaidia mahali naweza na pia unajipush push tu bado.
We. Eh, yani msee ameshaingia hiyo job place yangu.
Usiwai tense. Kuna always next time.
Ningepata hiyo job ingekuwa poa.
Kama hii opportunity kama ilikuwa si yako, huwezi lazimisha. Next time bado iko bana. Aya, usijipe stress bure. Acha nijiprepare kiasi tutafute kitu yote ya kudishi. Si ndio? Acha stress bana, eh?
Sawa poa. Eh, yaani hiyo job imeenda tu hivyo yani. Kuna mtu ashani place sahii mahali nafaa kukua. Eh, shida zangu zingeisha walai. Wow. Yaani Moraa tungekaa tu naye in peace. Singekuwa na kitu ingine ya kuni hold on kwa Debbie. Wow. Mbona sikusikia hii story jana? Vile hiyo job tuliapply kitambo. Hadi sikuwa nadhani kama ndapata hiyo job. Eh, yaani nimerudi kwa zile shida tu za Debbie yani. Mbona niachane tu na huo Debbie. Itafika mahali Moraa achoke. Na akichoka aamue kwenda Kisii. Nitakuwa nimemdisappoint. Na najua mimi ndio savior wake. Ah, mbona sikusikia hiyo story jana? Hii hasira yetu pia ni mbaya. Yaani job inanipita tu hivyo juu ya story ya ujinga. Yeah. Vile job ilikuwa inalipa do poa. Yaani ni bado narudi kwa shida za Debbie, man.
Hey, chef. Acha stress mingi, unajipea stress bure. Mzee, kama hiyo time yenye hatukuwa na kakitu tulisurvive. Hata sasa hii itakuwa noma msee. Hatuwezi kosa option. Hatuwezi kosa msee. Tuende tutafute kitu ya kudishi. Usijipe stress bure msee. Hatuwezi kosa option.